Wako watu watakuja kwenye maisha yako wakwambie, mpendwa, nisaidie nguo, nataka kuvaa na shughuli, nitaaibika, naomba nguo ndugu yangu. Wamesema tuvae nguo yote ya kitenge, nisaidie kama una hiyo nguo. Unatoa nguo yako kwenye kabati, kwenye sanduku, unampa huyo mtu. Kumbe huyo mtu amehitajika kwenye madhabahu ya kichawi apeleke nguo yako in order to destroy your life. Lakini ni mshikaji, ni rafiki. Unasema huyu ni rafiki yangu, singekubali aaibike. Jumapili hii hana nguo ya kuvaa, mimi nina magauni ya kutosha, acha niyatoe angalau mawili nimpatie. Machoni ana saundi kama rafiki wa kweli. Hiyo nguo unayoitoa umewahi kuivaa, inayo DNA yako, unampa rafiki yako, akipeleka kwenye madhabahu ya kipepo utafurahi. Sisemi maneno haya ili usisaidie watu, nasema maneno haya ili ujifunze namna ya kuomba. Do you know, anytime unapotaka kutoa msaada unautamkia kitu huo msaada. Huo msaada usiende free, huo msaada uende na neno. Tukikwambia hapa nasema hamna kitu, damu ya Yesu Kristo.